Mimi sitaki ugomvi na nyie.
Sogea.
Naombeni mnipishe. Sawa?
Sogea hapa.
Ndio kelele jamani.
Subiri kwanza. Wewe si ndio ulikuwa kielele ndugu yangu siku ile pipi pipi pipi, wewe uko na mamako, ule mamako mchawi. Si ndio wewe?
Sasa mambo ya uchawi yanakujaje hapa?
Yanakujaje? Wewe hujui. Rudi hapa.
Wapi?
Rudi hapa.
MPASUKO wa familia, familia yangu.
Hebu niachieni.
Tulia wewe. Wewe.
Hey. Wewe unampigia wifi yenu kwa vipi? Au kama huyu wifi yenu? Au kama huyu? Ah, unampigia nini? Wewe wewe.
Sabi. Fote, umevuka mipaka.
Navuka mipaka. Wanampiga huyu wifi yao, ingalikuwa wanajua kwamba huyu ni wifi yao. Eti. Alafu isitoshe, wewe ni shemeji yako huyu.
Hupaswi kuwapiga hawa.
Wamempiga na mimi nimeona kwa macho yangu. Niache. Bro, sikiliza. Mimi nakuheshimu tu.
Sabi. Umewasha moto ambao huwezi kuuzima. Kuwa makini.
Niwe makini. Niwe makini kwa lipi? Usinitishie wewe vipi bwana? Pisha huko.
Wewe ni mtoto mdogo tu.
Watakuanzisha. Watakuanzisha. Watakuanzisha.
Wewe. Fucking. Twende niko. Kupiga kizembe tu.
Mbona kisanga, mbona kizaza, toto baba mmoja wanashindwa pendana.
Ndugu yangu.
Dada.
Yaani bora leo tuko wawili. Lile swala langu la mkopo limetiki.
We.
Lakini sasa bado kitu kimoja tu.
Kitu gani hicho?
Mdhamini wa kwanza nimempata. Bado wa pili. Sasa mimi nikaona kukule kakala kukule kakala, huku na huku kule na huku. Nikaona jambo. Nikawaza sana ndugu yangu nyumbani. Kwa nini asinidhamini mimi nahangaika? Naomba unidhamini wewe.
Mimi nikudhamini?
Ndiyo ndugu yangu.
Databu, mimi sitaki. Siwezi kukudhamini. Ukakopa mikopo huko, ukikimbia. Msala uniache mimi. Siwezi.
We vipi wewe, mbona kama mshamba mshamba?
Yaani bora niwe mshamba lakini sipo tayari kukudhamini.
Databu.
Wewe naye tena kashaanza. Be!
Chanuo langu lipo wapi jamani?
We naye. Hebu angalia hapo dirishani.
Mimi sipendi na vitu vangu mnanipekulia.
Angalia mezani au dirishani. Unajua fika. Dressing table zetu za Uswahilini dirishani. Angalia hapo hapo dirishani. Kwa hiyo sasa
sio kwa hiyo mimi nimeshakataa, sitaki. Alafu isitoshe Databu, mama si alishakataa na yeye.
Eh? Na ushaanza balaa.
Ah, bora nianze lakini sitaki.
Wewe na una kelele kweli yani.
Nilikiona uvunguni. Nisukeni kwanza nywele tano.
Wewe naye msuke ndugu yako bwana.
Dada mimi simsuki. Sina muda kabisa kusuka. Ushaniambia habari yako ya mkopo sitaki.
Haya, sio shida zangu.
Hebu chana nitakusuka. Chana.
Ciao.
Ah, Karibu.
Karibu, karibu.
Asante.
Haya ndugu yangu. Za huko tokako.
Za hapa.
Salamu.
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo dada.
Marhaba.
Haya, za huko tokako.
Dada, hali ya baba sio mzuri. Bado anaumwa.
Vipi maendeleo ya mzee yanaendeleaje? Yaani hali yake bado inasemaje yani?
Kama mlivyomuona pale hali ya baba nilivyowaletea. Haongei wala ni mtu sio kufanya kitu chochote. Na pia dada, naombeni munisaidie. Mimi sitaki tena kuishi kule. Maana mama alinikuta siku zile, alinipiga sana.
Tausi. Yaani wewe utoke kule uje kuishi hapa. Tausi. Unajua fika familia zetu zinaishi kama wanyama. Leo hii tukuchukue wewe uje kuishi hapa.
Dada, naomba nije kuishi hapa, mnisaidie ndugu zangu.
Tausi.
Sio kama tunakukatalia. Ila haiwezekani kuishi na sisi hapa. Kumbuka hatuna maelewano mazuri na familia yako. Unadhani itakuwaje kuishi na sisi?
Kwa hiyo dada, Kumbukeni mimi ndo nageni taarifa za mzee kuumwa. Na mimi ndo niliyomtoa kumleta kule ili mjue hali yake inaendelea. Leo hamtaki kunisaidia.
Tausi, ni kweli tungekuchukua lakini tunamwogopa Weja atatuua. Tausi, tunamwogopa Weja atatuua.
Usiseme hivyo, unajua familia zetu dada fika, unajua dada yangu.
Najua.
Zinatuma dada.
Dada mkubwa mno nakutegemea unajua. Naomba mnisaidie. Nisaidie mimi nije kuishi hapa ndugu zangu.
Lakini iko nje ya uwezo wetu Tausi, uwezo hatuna sisi, tunaogopa. Imetosha, inatosha, tutakufa, tutakufa Tausi, tutakufa sisi.
Ndugu zangu, kama mtaki kunisaidia mimi naondoka.
Hapana, hamna dada.
Kumbuka ndio tunakutegemea Tausi, tunaleta taarifa.
Tausi, Tausi. Mwenyezi Mungu jamani, kila siku sisi jamani.
Naona mnatoka mazoezi.
Ndio mama, naona anaendelea vizuri.
Namuona kidogo sasa hivi amerecover.
Anaendelea vizuri sasa hivi mama.
Hebu fanya hivi. Simamisha hapa moja kwa moja. Anaendelea vizuri. Hebu na naona kidogo na nafuu mwanangu. Si haba sana.
Ndio.
Weja, mimi natoka kidogo ila
Sawa mama, nimekuelewa.
Umenielewa eh?
Nitakuwa makini sana kwa hilo.
Sawa mwanangu. Baadaye kidogo.
Sawa mama.
Kwenye familia baba wewe ndiyo nguzo, hakuna amani baba wewe ndo kikwazo. Oh, ndo kikwazo. Amani imetoweka, mtoto anateseka. Amani imetoweka.
Sasa mama, kama nilivyokuambia, nimekaa hapa na ndugu zangu hapa tumejadili. Sisi tumeona bora twende tu kwa baba mdogo.
Kwa baba mdogo mnafuata nini? Eh? Yule baba yenu mdogo, yani yuko pamoja na yule mama. Msifikirie eti yule baba yenu mdogo yuko pamoja na nyie. Hamna. Na nisimsikie mtoto anatoa ngwalangwala zake hapa anazipeleka kule kwa babake mdogo kule, kwa baba yenu. Sitaki. Kwa sababu mimi kilichonipata mimi na nyie kitaenda kuwapata. Na waomba sana, sitaki.
Mama, yani imefikia stage ya kuongea maneno mazito kama hayo. Yule ni baba yetu sisi. Na sisi kwenda kule kwenda kumchukua. Mimi nikajua kama utalifurahia hili swala. Eh? Yule ndo baba yetu sisi, alotuzaa.
Ndio.
Hivi una akili timamu wewe? Wewe ni mkubwa lakini zero. Akili zako zero. Eh? Mkaenda kumleta humu ndani, akanifia humu ndani. Mnataka niambiwe mimi ndio nimemua? Eh? Wanasema mimi mchawi. Leo hii ukamlete yule, aje akae hapa. Mnataka nyie mimi mnielewe vipi nyie? Eh? Nyie watoto. Naomba mniheshimu. Huyu atakayeenda labda kama hajatoka kwenye tumbo langu ile.
Mama, sisi kwenda kwa baba mdogo kule ndio lazima twende. Kwa sababu yeye ndo atakayetusaidia mpaka sisi tuweze kumpata baba yetu na tuishi naye humu ndani.
Ndio.
Kule hamna huduma yoyote ambayo anaipata mama.
Sasa wewe nyanyua miguu yako uondoke uone. Eh? Yule baba mdogo yule si kisheti tu na kama yule mwanamke. Eh? Yaani nishawaambia na narudia tena. Huyo mtoto atakayenyanyua ngolangwala zake aende, atakiona cha mtema kuni. Akija akinifia humu ndani, si nitaambiwa mimi ndio mchawi.
Hivi mama, mbona kila kitu wewe unapinga sana? Kwa nini? Eh? Yule ni baba yetu, alafu anapoendelea kukaa kule anateseka na sisi tuna haki vile vile. Lakini kila tunavyokuambia wewe hautaki. Haya, wewe unataka nini? Kama sio sisi tuende kwa baba mdogo tupate suluhisho. Wewe unataka nini sasa mama?
Mimi kilichonipata kule na nyie mnataka mkipate, sio? Eh?
Mama, anachosema kakaangu na dada zangu hapo sahihi. Yule ni baba yetu. Kwa hiyo utake usitake utatusamee, tunaenda.
Eh?
Hatuna muda wa kuchelewesha.
Sikiza ndugu zangu, twendeni bwana. Mimi hapa mambo ya
Yaani na wewe umeungana nao?
Mama utatusamehe, tunaenda.
Eh? Yaani mimi nikajua wewe mtoto wa kiume, eh? Ndio utanitetea mimi mama yako. Ndio kwanza ndio unaongoza familia.
Mama, kama mbwai iwe mbwai tunaenda.
Na kingine mama, sisi tushachoka sana siasa zako.
Jamani nyie.
Kila siku tunatupa siasa bwana.
Wewe.
Mpasuko wa familia, familia yangu.
Haya bwana, nendeni. Mtakayokutana nalo huko. Aje jamani nyie watoto nyie.
Mpasuko wa familia, familia yangu.
Kwa nini hamnisikilizi hata kidogo watoto wangu jamani?
Mpasuko wa familia, familia yangu.
Akili yao kabisa iko kwa baba yao jamani. Nitafanyaje? Mwenyezi Mungu, naomba mengine nipunguzie mimi.
Mpasuko wa
Mama, mbona unalia?
Acha tu mwanangu.
Shida ni nini mama?
Huyu mwenzio na dada zake. Nimewakataza wasiende kwa baba yao mdogo, ndio wameenda.
Mama, mbona unalia mama?
Wewe niache tu mwanangu jamani, mimi najua watoto wangu huko wanakwenda jamani.
Mama nyamaza, wale ni watoto wako wanakusaidia wewe mama, ili tuweze kumpata baba.
Hapana, najua watoto wangu huko wanachoenda kupata ni kitu gani.
Ha?
Ni karibu shemeji.
Asante shemeji. Shemeji, mimi nimekuja na nimekuja hivyo naumwa, mafua amenibana kama nini, lakini nikasema niende kwa shemeji yangu hivi hivi ili aende akanipeleke kwa mume wangu nikamuone anaendeleaje, kwa sababu sijui yani kilichompata ni kitu gani.
Ni ishia hapo hapo. Mwanamke mnafiki wewe. Leo unakuja kuniambia sijui kilichompata mume wangu nini? Kile ulichomlisha ukijui. Vile ulivyompa wakati uko nyumbani kwako havijatosha. Kwa hiyo unataka uende kule sasa ukakamilishe kazi yako.
Shemeji yangu, siwezi kufanya vitu kama hivyo. Mume wangu nimezaa naye watoto wanne, nikamfanye kama vile eh? Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Msaada wangu wote uko kwake. Leo mimi nikamloge mume wangu? Siwezi shemeji. Alafu shemeji, chunguza, usitake kuegamia upande mmoja tu. Naomba chunguza kama mimi ndio niliofanya au yule mwenzangu, kwa sababu yule ananisingizia mimi, anipendi hata kidogo.
Hata hivyo nashangaa. Wewe wa kuwafanya hayo unasema huwezi, wanaowatafuta watoto wao itakuwa mume. Na sijui wewe kwa umri ule mpaka umfanye vile kakangu mimi, unataka ulisi nini? Una watoto wanne umezaa naye, bado unamloga. Unataka ulisi nini? Au unataka uolewe tena? Unajiona bado bado wa kuolewa tena wewe?
Basi shemeji yangu, kama unaamua hivyo basi
Na ile nyumba itakushinda. Ile nyumba itakushinda. Akili yangu ikishageuka tu naona hey, utanishikia mbali shemeji.
sawa.
Na kwanza basi tu nilipokuwa na uchungu na kakangu, wewe bora uende tu.
Sawa shemeji,
Ni sawa, wewe bora uende tu.
mimi namwachia Mwenyezi Mungu. Kama kweli nishai kufanya hicho kitendo nachokiongea, malipo ni hapa hapa duniani. Hapa hapa tutakuja kuona nani kafanya. Mimi namwombea mume wangu apone haraka sana.
Ni mko wengi nyinyi.
Mnafanya ubaya afu mnamwachia Mungu. Kwa hiyo Mungu ndo kakutumeni.
Haya shemeji, mimi narudi nyumbani kwangu.
Haya wewe nenda.
Haya.
Kaseme hivi, nimegonga mwamba.
Hivi watoto kwa nini hawanisikilizi jamani? Yule baba mdogo si sasa tuna yule mama.
Hayo yote yataisha mama.
Siwezi mwanangu, mtihani mimi nimepewa.
Nyamaza basi, usilie mama, nyamaza. Yataisha hayo yote.
Why, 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 why?
Si unajua ile familia ilivyo. Natakiwa na subira mama yangu, sawa? Nyamaza mama.
Watoto wangu nawaza watarudi vipi mimi?
Mzizi imekata ichipu tena, amani imekufa leo bala, moja uliokwepo haupo tena kwenye familia hizi mbili bala, ndugu damu moja la uso chungu kimoja, hey, yeah. Ndugu damu moja leo hivi pamoja, hey, yeah.
Mpasuko wa familia,
Familia yangu,
mpasuko wa familia,
familia yangu.
mpasuko wa familia.